Info Channel. Subscribe now.
Sawa, wengine wakiendelea kuishi kwenye kipindi hiki cha maombolezo kwa nyimbo mbalimbali za wasanii ama miziki ya maombolezo, lakini wapo ambao wasanii wanajitokeza kutunga tungo za mashairi na kugani. Mojawapo ni Mzee Msafiri Imba ama Mnazi, yeye na shairi lake jingine hapa kuangalia dira ya sasa hivi kwenda mbele baada ya kuondokewa na JPM. Sasa amekuja Rais Samia Suluhu Hassan, na kwenye shairi hili ananambia Samia Suluhu Hassan yumo ameguswa, huku ukiguswa muhimili wa kutunga sheria ule bungeni pale ambao unawakilishi wananchi mbalimbali. Karibu sana Mzee Msafiri.
Asante ndugu mtangazaji, shairi langu hili linasema wabunge chapeni kazi. Kama ulivyogusia kwamba bunge ndio muhimili wa pili ambao unatunga sheria, na kama sheria zikienda ndivyo sivyo, kwa vyovyote vile kiongozi mkuu atapata tabu kuendesha nchi hii. Lakini kama bunge litachapa kazi vizuri, na hakika kabisa mambo yatanyoka, yatakuwa mazuri tu. Shairi kama ilivyosema kwamba wabunge chapeni kazi. Chambi mliopokea bunge ni kupiga mbizi, umma wategemea kutoa hoja kwa jozi, heshima kutuwekea wapiga kura wapenzi. Wabunge chapeni kazi, afurahie Samia. Msichukulie poa kuchapa usingizi, muda vyema kutumia kwenye mada upembuzi. Samia mpeni raha, epukeni umudhi. Wabunge chapeni kazi, afurahie Samia. Yafaa kuzingatia, msifanye uchokozi, asije akaamua kuwachapeni makonzi. Wajibu kutimia, tutawapeni pongezi. Wabunge chapeni kazi, afurahie Samia. Mbunge ukibutua kuleta kigugumizi, wadhifa kuchezea umma kupa ganzi. Hoja vyema dadavua, taifa lizidi hadhi. Wabunge chapeni kazi, afurahie Samia. Umma wategemea Magufuli kumuenzi, huduma mtazotoa tendeni bila udwanzi. Dhihirisha kuridhia ni wa taifa wajenzi. Wabunge chapeni kazi, afurahie Samia. Kwenu tunatarajia ya busara maongezi, ndivyo mlivyolelewa na vyama vyenu azizi. Kupinga kukitokea, pingeni bila chagizi. Wabunge chapeni kazi, afurahie Samia. Yote mtayoongea tutayapata kwa wazi, tusije kuwazodoa muonwe hamna kazi. Busara zenu tumia, awabariki Mwenyezi. Wabunge chapeni kazi, afurahie Samia. Chombo tunosafiria ila ni siyo jahazi, haki mkikitendea kero kama hamzazi. Hapo nahodha Samia katu hatopatwa ganzi. Wabunge chapeni kazi, afurahie Samia.
Naam, ni shairi hilo lenye beti 8, kibwagizo ni wabunge chapeni kazi afurahie Samia. Yapo matumaini makubwa sasa kutoka sasa kwenda mbele chini ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Dhahiri mimi na imani kabisa, kwa sababu kila kilichotayarishwa na marehemu John Pombe Magufuli kwa Mama Samia kilikuwa dhahiri kwake, kwa sababu Magufuli hakuwa mchoyo wa madaraka, Na ndio maana mara nyingi vikao vingi vya nje nje alikuwa akimtuma Samia. Kona hii kamtuma Samia, kona hii Majaliwa nenda. Ile yote inaonyesha jinsi gani Magufuli alivyokuwa muwazi na jinsi gani alivyokuwa akiwaandaa timu yake ya kumfanyia kazi ili waende pamoja.
Sawa sawa. Na mwanzo kabisa, mstari wa mwanzo, maneno chambi mliopokea bungeni kupiga mbizi, maana yake nini hapa? Chambi ni fedha.
Chambi ni fursa. Ni fursa ambayo hii inatokana kule kwetu Pwani kuna mchezo unaitwa buti. Buti tunazunguka kwenye duara, halafu mtu mmoja anakaa katikati ya ulingo ule. Upo ngoma inapigwa na makofi, tunaimba, halafu yeye pale katikati anaserebuka. Sasa chambi inakuja kwamba anamteua mtu mmoja. Sasa wewe ingia kati sasa na wewe userebuke.
Kwa hiyo kitendo cha kuingia kati ni fursa umepewa.
Ehe, ile kuja kukuambia sasa ingia. Hiyo ndio chambi.
Amekupa chambi.
Amekupa chambi, ingia ulingoni. Kwa sababu kama unavyofahamu wakati wa kinyang'anyiro cha kugombea kuwania ubunge, wengi wanajitokeza. Wanaume, wanawake, wazee, vijana wenye akili timamu, mpaka wengine kidogo zimepungua pungua, wanajitokeza, lakini sababu ni haki yao, demokrasia inaruhusu.
Sawa sawa. Watu wanakupataje hapa mzee Msafiri?
Mimi kutaka kunipata ni mimi ni mwanakijiji cha Kibuyuni, kata Panzuo, Mkamba, Mkuranga, mkoa wa Pwani. La hata hivyo Sinza Kumekucha ndio mapumziko yangu ambayo ipo katika wilaya ya Ubungo mjini Dar es Salaam. Mawasiliano yangu ni 0654 08 06 0688 na 0756 21 00 33 na 0786 82 26 75.
Shukran sana mzee.
Asante. Lakini hivi ningeomba kutoa wito kwa wale ambao tumepata bahati kutunga mashairi ya maombolezo, kwamba mashairi hayo tunahitaji UWASHATA ili tutayarishe kitabu kimoja au shajara moja ambayo washairi mbalimbali tutaonekana humo ndani.
UWASHATA ni nini?
UWASHATA ni Umoja wa Washairi Tanzania.
Kwa hiyo ukikutafuta wewe kwenye namba hizo, maelekezo zaidi.
Hasa hii namba yangu ya Tigo hii ndio yenye WhatsApp.
Asante sana mzee wangu.
Asante mtangazaji.
Haya, shukran sana, endelea kutufuatilia Gangana Info Channel.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.